Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na RPC katika mkoa huu wa Mbeya, nikuombe sasa zoezi hili li extend kwa bajaji na bodaboda. Ipo adha ya wananchi hasa inapofika majira ya usiku kuanzia saa 12 na kuendelea. Vijana wetu wanaoendesha bodaboda ni chini ya umri unaotakiwa kisheria, pamoja na vurugu zote wanazozifanya, lakini tufanye ukaguzi wa leseni, hususan umri wa madereva wale. Tungependa hii ni kutumia bajaji ni fursa ya kibiashara kwao, lakini tufuate sheria zinazoambatana na matumizi ya chombo kile.
Idadi ambayo tumeipata hapa karibu 776, hawa ni madereva katika kipindi cha wiki moja ambao waliweza kujiandikisha na kufika kwenye madarasa yetu kwa walimu wanaotoa kozi za udereva, lakini pia wanaotaini madereva. Kwa hiyo tunashukuru sana wale madereva ambao wameweza kujitokeza, na wale ambao bado wanasuasua wanaenda mwendo wa kinyonga, tunawaomba wakate kauli waje sasa waamue kujiunga kwenye madarasa, kwa sababu baada ya hapo jeshi la polisi litaingia barabarani na hatutamuonea muhali mtu ambaye anaendesha chombo cha moto bila kuwa na leseni na bila kuwa na mafunzo yaliyotolewa kwenye vyuo ambavyo vinatambulika.
Vyanzo vikubwa vitatu vya ajali. Kwanza kuna vyanzo vya kibinadamu, kuna ubovu wa magari pamoja na vyombo mbalimbali, kuna miundo mbinu pamoja na hali ya hewa. Nitaelezea kidogo. Katika makosa ya kibinadamu, research zinaonyesha makosa ya kibinadamu haya ndiyo yanachangia ajali kwa kiasi kikubwa sana. Makosa ya kibinadamu ni kama kunywa pombe, mtu kuendesha gari akiwa amelewa, amevuta bangi, mirungi, uchovu, mwendo kasi, kulipita gari lingine bila kuchukua tahadhari.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ukaguzi wa magari uliozindua leo ulikuwa unamaanisha kwamba stika haziuzwi, zitawekwa kwenye gari au chombo cha moto kitakachokaguliwa. Wengi wamekuwa na kauli ya kusema kwamba tunaenda kununua stika. La hasha, peleka chombo chako kikakaguliwe, ndipo kiwekewe stika, ishara ya kuonyesha kwamba kiko timamu kwa matumizi ya barabara.
Lengo la mafunzo haya ambayo yamedhaminiwa sana sana kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ni kutuelimisha tujue sheria za usalama barabarani na kuheshimu mtu mwingine mtumiaji barabara. Kwa hiyo tumechukua mafunzo haya kwa muda wa wiki moja ambayo tumeelewa vizuri sheria, alama zinazotulazimisha kutii sheria bila shuruti na kuheshimu watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo kwa mkoa wa Mbeya sasa tuna imani hali itakuwa salama na ajali itakuwa ni hadithi kwa mkoa wetu wa Mbeya, kwa sababu tumeelewa vizuri alama zinazotuongoza, na sisi kama bodaboda, kwa wengine ambao walikuwa hawajui, na maana tayari sasa wataenda kufanya vizuri kwa ajili ya kuokoa ajali mkoani Mbeya.
Changamoto kubwa sana ni barabara. Barabara ndio kikwazo. Maanake sehemu za kuvuka watu, kwa mfano kama tukija hapa Sido hapa ni changamoto. Labda tutategemea kwa sababu wametupa taarifa kwamba wana mpango wa kutanua barabara, lakini tunawashauri kama watatanua barabara basi waweke kivuko cha kuvuka juu. Na changamoto nyingine ni hapa Ilomba. Hapa Ilomba barabara ni hafifu, ikifika muda wa kuvuka kina mama ni changamoto. Inafika mpaka mtu anaweza kumwita mtu amvushe. Na pia hivyo kama watatanua barabara basi waweke kivuko cha juu.